Cindy anaongea maneno haya ambayo unasikia hapa.
Janabi want to become a millionaire within one week. If you have million, you can go and give him. Please.
Ngoja Cindy, na ukimuuliza yeye alikuwa anasema nini? Otamo.
Si amenyamaza sasa, kuna kitu anasema, anasema ni ukweli, ni ukweli alimchatisha. Janabi anataka 1 million millions in a week, anataka kazi ya 100,000 in a week.
Nimechoka.
Sasa mtu ana
Sasa la kushangaza zaidi, landlady, si mnakumbuka kwamba nimewaambia kwamba landlady wa Cindy alitafutwa na Janabi chini ya maji? Guess what? Sogea nikupe chai jirani, nitakunyima kila kitu, chai nitakupa. Landlady akamtafuta Cindy chini ya maji, wakazungumza, na baada ya kuzungumza, mazungumzo yao yalikuwa ni chini ya maji, lakini landlady akaona hapana, kwa kuwa Cindy ameshaambia watu kwamba mpenzi wake ambaye ni Janabi amemfuata inbox, so hataki kuharibiwa jina. Akaja akapanda kwa live akasema, a Cindy, yale mambo nimekuambia chini ya maji, ngoja tuongee hapa watu wajue. Kumbe kuna kazi landlady amepata ya kumpatia Janabi. Cindy akapiga mahesabu yake, kaona kwamba atakuwa analala bila kutombwa usiku, sababu hiyo kazi ni ya shift ya usiku, lakini ni ya pesa nzuri. Cindy alikataa katu katu. Cindy alisema hawezi kulala bila mboro ndani ya nyumba. Alimkatalia landlady wake, akasema ni bora aendelee kumlisha na kumvisha, lakini sio kulala empty mboro ndani ya nyumba. Unaambiwa landlady wake alibaki kutoa macho hivi, na akipiga mahesabu sometimes, juzi pesa ya renti kuipata ilikuwa ni ngumu. Leo hiyo mwanaharamu unampa ofa, nampa ofa mwanaharamu huyu aweze kumlisha mwanaume wake kwa jasho la mwanaume mwenyewe, anakataa. Huu Cindy ni mtu aina gani? Hivi ninavyoongea na nyinyi, anytime soon from today, Cindy kodi yake ikiisha, mtaambiwa watakosana na huyo landlady kwa sababu ameshaambiwa maneno mengi. Hata leo huyo wa Mlambe jana aliyasikia hayo maneno landlady akisema kwamba amechoka, hapendi drama. Tangu Cindy amehamia kwenye nyumba yake, ameingizwa kwenye drama mbalimbali. Si akajitokeza Auka pia. Huyu Auka Ogazeze huyu naye amejitokeza. Si mnaona watu wanasema landlady amesema haya. Auka naye akajitokeza akasema kwamba kuna biashara ipo, kuna kazi amempatia huyo Janabi ya sio kwenye mashini za unga. Lakini ukishazoea kuchangiwa pesa guys, bila kufanya kazi, nayo pia inalemaza akili. Na kuambia Cindy amekataa katu katu. Anataka pikipiki, nao pikipiki ya loni mtanunua nyinyi majirani, na mkishanunua itakuwa kwenye jina la Cindy. Cindy akikuchukua mkopo au loni ya kitu, huwa analipa pesa katikati, inaobaki inakuwa ni kidogo ambayo itachukua muda mrefu atamaliza yani. So hata hiyo pesa ambayo mnataka kuchanga au ambayo mmeanza kuichanga 100K ya kumpeleka Janabi akachukue nyumba yake piki vyake vyake, hiyo haiko, hiyo ni pesa yetu ya pikipiki. I assure you guys, hicho ni kizungu, mtajua wenyewe. Cindy na Janabi hawajaachana, hawaachani leo, kesho na kesho kutwa. Watarudiana ndani na mtabaki hapo na mtaenda kuwawatch kama kawaida. Hata mimi nitakuwepo. Ndio maana kwamba mimi nitawasupport mpaka wauane, mpaka kinembe cha Cindy nihakikishe kimeng'olewa, au huyu mwenzake nihakikishe tarimbo na mavuzi vimetolewa. Hapo ndo nitastop. Lakini hawa nitawasupport kwa kila hali na mali, lakini kwenye ukweli pia nitawaambia. Cindy ya kuishia hapo, aliamua kutoa nyimbo nyingine, nyimbo ya pili, baada ya kuona watu wamegoma kutoa pesa na mambo yalikuwa ni mengi, akamkumbuka marehemu na kuimba nyimbo yake ya kizamani.
One call away. Call me if you need me. Call me. Mapenzi hafai kuumiza. Sasa nini unampendea? Mapenzi hafai kuuliza. One call away. Call me If you need me, call me. Mapenzi hafai kuumiza. Sasa nini unampendea?
Akichai nitawapa kesho.
Mapenzi hafai kuuliza. One call away. Call.
Huyo ni client wangu Cindy akitoa nyimbo muafaka, nyimbo muadala, nyimbo ya kwenda shule, one call away, if you need me away. Yani mambo ni mengi. Na hapo hapo Mwiti pia alivyokuwa ni kigeugeu mpasuka macho, ndipo alimgeukia na kuanza kumcharaza Cindy. Wakacharazana, vita ilikuwa ni kubwa, mambo yalikuwa ni mengi. Kiujumla nilichanganikiwa.
Nilikuwa naziweka watu waone nateseka.
Mwanaume anakula Cindy hata atumie akili, ateseke tu kabisa.
Ehe, I was using mind. Kuma yangu inalambwa.
Mtu anachukua kitamba ya white natoka ikiwa green. Yak.
Eh, green.
Bila kusahau ule mdada wa BNB nani sipendi nani Nasra. Nasra, hizi mambo za Rock Proud huwa na wablock na commute. Hata wao pia na commute. Sipendi hizi mambo, nimemute watu wengi. Sijui mnaandika vitu gani hapa. Kichwa kama shipotoa mali safi, takataka. Ule mtu wa BNB nikija kwa kamera ndo na uwezo wa kukutangazia biashara yako vizuri. By the way, BNB zako nimeziona ziko poa, ya ziko vizuri, yani zina vitamini C na vitamini D. Naona watu wengi watazivamia kwa wingi, yani ni kubaya. Hata mimi na uwezo hata kuchukulia rafiki yangu kaenda kajienjoy huko. Lakini leo kwa kuwa nimekuja bila kamera, allow me, nipo kwenye mambo yangu, yani nikija na kamera ndo nitaanza inshallah. Haya.
Nilikuwa naziweka watu waone nateseka.
Mwanaume anakula Cindy hata atumie akili, ateseke tu kabisa.
Ehe, I was using mind. Kuma yangu inalambwa.
Mtu anachukua kitamba ya white natoka ikiwa green. Yak.
Eh, green.
Kuma imechapa mpaka inatoa mold. Iko na mold.
Hiyo ndio yangu. I am proud of myself.
Mpaka inatoa mold.
That's why nachukua broki broki.
Yaani kila wakati uwe nini?
That's why nachukua broki broki. Mwanaume mgani ako na pesa tadinya kuma ya mia guoka guo.
Hapo hapo. Umesikia client wangu anasema ndio maana huchukua wanaume ambao hawana kitu, ambao ni mabroki broki. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanaume mwenye pesa yake ana uwezo wa kwenda kwa Cindy. Na mwisho wa siku ukiwa na pesa yako, Cindy hautakuwa mboka kwenye maisha yake. Anahitaji mwanaume ambao ni masikini, ambaye atachukua makende agongeshe kwenye TV, ambaye atamvuruta ndevu, na hapo hapo ndiyo biashara yake na nyota yake vinapotoka. Ili mumuonee huruma huyo mtu na muweze kumchangia. Amewapa reason. Unajua siri safari hii umechanganikiwa, ni unazidi kufunguka na kuwapa watu siri zako.
Nachukua broki broki. Mwanaume mgani ako na pesa tadinya kuma ya mia guoka guoka. Nikome. Au mabroki ndio watalamba hiyo. Au ndio watalamba. He, ndio nakuambia ukweli. Mtu mgani ako na doa atakula hiyo kuma? See, you think I'm a fool? I'm not fool. That's why I took broki wenye hawana life.
Makofi kwa Cindy tafadhali. Hichi ndo nilichowaambia before nifungue live, nikaambia Cindy sio mjinga, na amewaambia kwamba you guys do you think mimi ni mjinga? Naomba msikilize hapa.
See, you think I'm a fool? I'm not fool. That's why I took broki wenye hawana life. Wanalamba.
Hiyo ina maana gani? Nyinyi na maadvisor yenu pelekeni watu wa kwenu wanahitaji hizo advisor. Cindy sio mjinga the way mnavyofikiria. Cindy ni mchora ramani. Huyu alitakiwa kuwa engineer wa nyege. Yes, Cindy ni engineer wa nyege. Kiujumla ni mtu ambaye ana akili ya kuzaliwa na si akili ya shule. Ana uwezo wa kuchora zedi kabadilika kuwa 8. Amewaambia hapa yeye sio mjinga. Ndio maana huchukua mabroki broki kwa sababu hao ndo watamuingizia mboka, na mboka yake ni kawaida yake ni kuomba.
Na katika kuomba kwake lazima mwanaume agongeshwe makende kwa ukuta, lazima kuwa kuna violence, lazima kuwa kuna drama za kulia, lazima huyo afukuzwe, lazima huyo achangiwe. Ndipo faida zinapotoka. Unategemea Cindy alete mtu ambaye ana akili timamu, alete mtu ambaye ana gari, ana kila kitu, mboka yake haziivana, huyo mtu hawezi kuwa na faida na yeye. Na kitu kingine ambacho hamkijui, client wangu Cindy hawezi kuishi na mwanaume ambaye ana kwake. Injinia Wanyege, kuanzia leo Cindy nitambatiza jina Injinia Wanyege. Injinia Wanyege hawezi kuwa na mwanaume ambaye anaishi kwake. Kama we ni mwanaume, hakikisha unauza kila kitu au unahama kabisa, uhamie kwa Cindy. Ndio maana Joylista walishindwana. Tuendelee.
Hiyo kuma ya mia. Mtu gavana mgani atakuja kwa Cindy mdinye, eh? Gavana mgani atanidinya kama sio mabroki? Nikome.
Mama yangu, game over. Wacha wakunywe maji.
Na ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha kwao.
Kwanza kunywa maji ticha huku kwanza sirudi.
Usituletee makazi zako za kuwazunguka zunguka.
Au round 4.
Kila wakati unatuletea wanaume tofauti tofauti. Tumechoka. Tumechoka. Ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha penye ulimtoa.
Hamjachoka.
Tumechoka na wewe na wanaume. Enough is enough.
Hakuna, lazima tuchange Mwiti by force.
Enough is enough. Penye mlitoana unamtumia fare anarudi Kisumu penye ametoka. Ukimtoa Mombasa unamrudisha Mombasa. Tumechoka na nyoyo na wewe. Kila wakati tukutafutia mabwana zako nyumba. Wewe unadhani tuna kazi nyingine ya kufanya hapa TikTok?
Lazima nyumba mtatafuta.
Kila mwezi
Lazima nyumba mtatafuta. Hiyo kwa Kiswahili ni kisisitizo. Ngoja nipeleke mtu Shakahola, the lovely girl. Nimewaambia hizi komenti zenu za proud rock, proud rock, proud rock na kupeleka Shakahola bila ruhusa. Thank you. Nimekupeleka Shakahola. Mumesikia? Kilazimishi, kisisitizo, kimbolotuzo, yani kinyegegizo. Cindy anakueleza hivi.
wakati tukutafutisha penye ulimtoa. Tumechoka na wewe na wanaume. Enough is enough.
Hakuna, lazima tuchange Mwiti by force.
Enough is enough. Penye mlitoana unamtumia
Lazima tuchange Mwiti by force. Umesikia hiyo?
pia anarudi Kisumu penye ametoka. Ukimtoa Mombasa unamrudisha Mombasa. Tumechoka na nyoyo na wewe. Kila wakati tukutafutia mabwana zako nyumba. Wewe unadhani tuna kazi nyingine ya kufanya hapa TikTok?
Lazima nyumba mtatafuta.
Kila mwezi
Lazima nyumba mtatafuta. Aidha mupende msipende, pesa mtachanga. Cindy, mganga wako ana nguvu sana. Mumesikia hiyo? Lazima nyumba mtatafuta.
kutafutia mabwana za Cindy nyumba Nairobi.
Na next month bado naleta mwingine.
Tumechoka.
Bado
Umesikia hapo? Na next month bado naleta mwingine hapo sasa, na anajaribu kuwatoa kwenye ramani, lakini watarudia na huyu, na anakuambia bado, na hata huyu mwingine pia anamleta, mtamchangia.
mtachanga, mtachanga.
Thank you.
Kwani ni kesho? Dinye mkundu.
Msichana shindwe, toa malaya katika huyu msichana. Mungu Baba, tumechoka na huyu katika jina la Yesu.
Toa usoga katika jina la Yesu. Prince Mwiti awe ako over 50 years.
Tumechoka na huyu malaya. Mchukue venye ulichukua Maria akupanguze miguu.
Tumechoka na kudinywa mukundu Mungu. Usoga riswa, usoga riswa.
Chukua huyu Maria, chukua huyu malaya, umchukue venye ulichukua Maria,
Aksame, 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 aksame.
umweke kwa miguu yako akupanguze na nywele.
Usoga riswa, usoga
Baada ya hapo Mwiti alishindwa, akaishiwa nyege, wakaanza kucharazana, huku Cindy naye akiomba maombi kutoka huko kwa babu mwenye kitambaa cheupe.
aksame, aksame.
Umweke kwa miguu yako akupanguze na nywele yake.
Usoga riswa, usoga riswa, usoga riswa, riswa.
Mungu, tumechoka na huyu.
Aksame, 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 aksame. Riswa, riswa, riswa.
Uzuri sidinyu. Sidinyangu. Wando unalili. Wando uzuri mimi sidinywangi, lakini wewe kweli ni malaya.
Kuna dinywa Mwiti.
Yeah, hata Mungu anashangaa na maombi yako saa hii. God is confused.
Na maombi yako anataka anashangaa ule mwiti, ule mmoja. Ala. Ah, uzuri mimi maombi yangu imefika kwa Mungu najua.
We. Hao watu wanapendana guys.
We, kidogo.
Sasa panapokuja kunichanganya zaidi, King Master naye ana act weird. King Master anakuja kuongea kwa kamera kwamba naye pia na Cindy hawezi kurudiana, lakini chini ya maji mazungumzo yao ni ya kimapenzi. Hapa pia nazidi kuchanganyikiwa, sijajua ni game gani ambayo inachezwa hapa. King Master amesema hawezi kurudiana na Cindy, mara amemtusia mzazi wake, mara alitoa mimba ya mtoto wake, mambo kama hayo. Lakini chini ya maji wanaongea vizuri na kutumia na emoji za mapenzi. Broki the first. Hey, mambo ni mengi.
Kidogo nipige somersault na sina space hapa.
Muli uko hapa. Chicha, Muli amelala.
Muli ni kama amelala.
Hajaongea tangu aingie hapa.
Kila wakati mia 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 mia, tabia umeinherit.
Mia mia ndio imefanya sasa ninaendesha gari ya niko
Tabia umeinherit mpaka
Round two.
mansion.
ukiokoka bado tu ni tabia zile zile.
Hiyo
Twende nalo.
Change your lifestyle.
mia mia ndio imefanya nimeshine.
Change your lifestyle, Cindy. Change your lifestyle.
Nimeshine na hiyo mia mia ndio maana mmenijua.
Surely hata nani JJ baba ameona kila wakati mia mia umejitumbukiza mwiko, umejitumbukiza vijiko ndani ya hiyo nini yako mpaka huwezi kaa bila.
Kuna wengine wanatamani kuuza hiyo kumamia na wawezi. I'm proud of my mia because matunda ya mia ni hari.
Mwiti nawe hapa kujitumbukiza mwiko na vijiko was necessary. Yaani hapo kwenye mwiko hapo, lakini Cindy nao lizidi. Hey, umetoka mbali mwana watu. Unanikumbusha mbali Mwiti. Cindy unachukua mwiko wa ugali mwenye inchi 72, unazama mdogo mdogo, mnazama, unazama, ukwii unaingia. We hapo hapo pia unachukua remote ya DSTV, remote inaingia mpaka inafunikwa. Cindy umejaliwa, kwa mabeseni pia unayo. Haujaachia hapo. Niliogopa siku ambayo ulichukua kisu na kuanza kukiingiza kisu, nikasema Mungu wangu, atakata utumbo huyu, atakata utumbo Mungu. Kisu kikaingia wa kimya.
Wewe kabla ukuje Nairobi
Mbona mimi uniuliza, mimi ndio host surely? Eh?
nilikuja kwa live yako. Nataka sasa nikwambie ukweli leo. Nilikuja kwa live yako ukiwa na watu 67. Nikakwambia kwa live yako kwa Kijaluo, na narudia hapa. Nilikuambia usiuze vitu za nyumba, hakuna kwenye unaenda Nairobi. Nilikuja nikakwambia. Nilisema masiku sema. Janabi, nilisema masiku sema.
Ulisema.
Nilikuambia uchukue hizo vitu uweke hata kwa jirani, utarudi Kisumu. Nilikuambia urudi Kisumu in less than one week. Sasa sahi, so what happened? Why can't you go back home uendelee na content yako ya kawaida? Or what exactly is the issue? Huh?
Aliuza nyumba, aliuza vitu vyake za nyumba Collins, ngoja kuuliza, aliuza vitu vyake za nyumba akuje Nairobi aishi na Cindy.
Nilimwambia siuze anything, alikuwa kwa live nilimwambia. Nilimwambia siuze hata duster, nilimwambia siuze hata duster.
Yeah.
Kwa Cindy aendi kukaa, kwa Cindy anaenda kumtumia kutafuta hela. Si ati ni mapenzi.
Yes.
Nilimwambia kabla atoke Kisumu.
Okay, Collins.
Kabla atoke Kisumu the following day akatoka.
Collins, Collins, Collins,
Nilimwambia huko anaenda kukaa hata siku moja.
Collins. I think we should allow Janabi to explain Ajamaliza.
Malisafi, ongea.
Janabi, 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 Janabi.
Yes.
Can you tell us your story a little bit?
Yes.
At least people can nini. Okay.
Tueleze.
Before si huyu atume lion nini atu stress hapa na nini?
Block yeye, block yeye.
Si atume lion.
Wewe koma gifta wangu. Koma gifta wangu.
Sisi mblock lakini si atume lion, hizo ni takataka gani anatuma? Mimi ni oh, kama tumia mwenzake si atume lion.
Karibu hii kitu yote.
Haya, ongea Janabi.
Janabi ongea.
Wengine naumwa na magifters wa wenyewe na wanakuja kugift watu wenye wako kwa box.
Aya, sema Janabi.
Yeah, so nilikuwa naomba usaidizi at least kama naweza pata hata ka single room nianze nayo live.
Juu kwenda home tena ni stress ingine.
So Janabi, let me ask, ulikuwa unafanya nini home?
Home nilikuwa kitambo nilikuwanga nauza makaa na bike, but hiyo bike ilikuja ikanini ikaleta shida. Na so nilikuwa tu hivyo tu.
So guys, okay, for Rafa Mule hebu ongea, mimi nimepea platform akuja jiexplainie.
Okay.
Rafa Mule hebu ongea naye.
Haya, Janabi,
Yes.
ulikuwa unakaa Kisumu, si ndio?
Yeah.
Na ulikuwa na biashara yako ya makaa na baiskeli, si ndio?
Yeah, but time nilikuwa nakuja ilipata kama ilishaharibika hiyo bike.
Okay. Na saizi uko wapi?
Mm.
Umerudi Kisumu ama
Sasa niko nini industrial area kwa hii bridge.
Nairobi? Nairobi. Na si unajua wewe ni mgeni Nairobi.
Yeah.
Hata tukikukodishia nyumba saa hizi, hiyo next month utafanya nini upata kazi? Tuafanye urudi kule Kisumu, mahali ulikuwa unauza makaa, utuambie juu nyumba Kisumu ni cheap, utuambie nyumba ya Kisumu, alafu hiyo baiskeli yako tukutengenezee na tukununue gunia 5 za makaa, uendelee kuuza hiyo makaa na upige content yako vizuri. Cindy akitaka akuje kwako, ama unaona namna gani Janabi? Juu kukaa Nairobi, Nairobi is very expensive na si vizuri, ama tukutafutie kazi, hata ni kama ni kufua nguo kwa Cindy, utakuwa unaenda unafua, lakini utuambie because we want you to be okay. Ilikuwa ni contract ama wewe na Cindy?
So Janabi, unaweza hizi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Mimi nikiwa Kisumu
Kwa Kisumu Louis ya nyumba ya pesa ngapi?
tulikuwa tunalipa 3000 3000 each, tulikuwa watu wawili. Sasa ilikuwa 6000.
Inamaanisha mlikuwa na share nyumba.
Ile nyumba ilileta shida eh.
So hapa Nairobi unataka nyumba ya pesa ngapi?
Hata kama itakuwa single room, unajua kama ume nini utaanza na, you can start from down ukiendelea. So hata nikipata single room mimi niko
Guys, there's something I want to say you guys, and I don't think kama watu kama utadifa na mimi. Guys, when Kate aliachana na Peter Kioi, I was live and people come to support Kate. The question is, what about Boychild? For the look of matter, this guy, mimi nataka kusema tu kweli. This guy alikuwa anafollow Cindy apate maisha. So, and
Correct.
alitumia this thing at the wrong way. Umeona? For the look of things, this guy is trying to look for life. So aliona vile King Master alisaidika, ameona mi pia nimeteseka, sina job Kisumu, this and this and this. Guys, mi nasaka guys, this is boy child. If kama tunaweza saidia hapa watu wengi and watu wanasema watu wanaweza saidiwa na hapa na ofisi mingi sana. If someone is willing to help him, guys, can not block it because amewachana na Cindy. This guy, according to this guy, mi naona this guy hakuwa anapenda Cindy. Na hiyo Janabi, you have to tell ukweli, haukupenda Cindy. You ulikuwa unatumia Cindy at least upate better life. Umeona? Janabi, if you want the single room, umeona? Kama unataka kata single room, mtu can willing to support him, can support him. Msiache tuseme ufitina. Tumesupport watu wengi hapa kwa hii app. Hata wakati Peter Kioi waliwachana na Kate, I am the one who owes Kate. Watu wakamchangia mpaka kina nani wakamsupport. Kate sahi amesettle guys. Some people are trying to use people awapate maisha. So guys, if you are willing to help this guy apate hata ka single room, shelter guys. Hakuna vile utatabia mtu atafute kazi that this person ana shelter. Anapata hata shelter kwanza, a roof to cover his head. Tafanya nini? Mimi Janabi is not my friend. Hata sasa hii nilimjua juzi hapa. So this guy called me akaniambia kitu moja. Aliniambia mimi hataki kurudi Nairobi. Wacha nikwambie guys, mimi maisha ilinishinda Mombasa. Nikakuja Nairobi. And nimeona I'm doing well in Nairobi. Unaelewa? So guys, if someone want to help him, please, msimblock ye. Umeona? He's trying to struggle with life, Collins. Anajaribu kustruggle with life kama si wanaume wengine.
Kisumu kama hakuna job, alikuwa anauza makaa, sijui bike imefanya nini. Umeona? But Janabi, what I want to tell you, next time don't use this way kupata maisha. Usitumie hii njia ya sijui unatumia Cindy ndio upate liza. Stop using someone for feeling for fun. Unaelewa? Ungekuja tu Cindy, mimi nataka kula chase na wewe nipate maisha mazee. Sina maisha because the look of thing hauna maisha. Si kwa ubaya. So you're supposed to look for maisha. You kama guys, Rafa, kama mnaweza msaidia msupport tu. Msiseme vivugu nini kwa ubaya. Guys, men struggle hapa. Kama mwanamke angepigwa, mungemsaidia mwanamke. Niseme tu kweli. Sijasema watu wamchangie. If anyone ametouch heart, this guy can help this guy. Afanye nini? Apate hata ka single room. Sijana anaweza kaa kwa single room.
Yeah.
Yeah, because job iko, job opportunity iko mingi. Even nani ule mama ule Yolanda, naweza ongea na ule Yolanda, ni best yangu kutoka kitambo sana. Akupe ile job ya kampuni ya avocado. Because sasa nasikia Cindy alisema usifanye hiyo kazi usiku. So guys, please, this guy is a man. Wow, how many women tumewachangia hapa wakipigwa na bwana zao? So what about boy child? There's a truth be told. Collins, kama mtu anataka kumsaidia wacha msaidie. Lakini wewe pia ni mjinga.
Okay.
Wacha nikucharaze. Wewe ni mjinga sana wewe Janabi. Stop using someone feelings. Wacha nikwambie. Wewe ulienda Cindy, ulienda kuja kwa Cindy utafute maisha. Cindy alikuwa anatafuta kutafuta pesa na wewe. Umeona? So Janabi, you have to agree haukuwa unapenda Cindy. Ilikuwa takataka, that's first of thing. You have to agree sana hapo. Ulikuwa unataka kumtafutia Cindy. Eva songea.
Janabi, leta namba tukuwekee kakitu yenye utapata.
Hello. Guys, if someone want to help him, wacha niweke namba yake hapo.
Yes.
Amsaidie tu please. Janabi, namba yako ni
Nyinyi wote.
0758
07
58
58
224
58 224
973.
973. Collins.
Haja.
Collins. Collins.
Collins anakula samaki.
Yeah, Collins, why didn't anyone want to help him?
Mali safi.
For the look of thing, guys.
Jina ni
Collins, I want to kuongea na wewe open. I want to be open with you.
Yeah.
This guy alikuwa jaribu, alikuwa anataka, this guy for the look of thing alikuwa anateseka Kisumu. Collins, ongea, wacha nipokee simu ya huyu. Hello.
Haina shida guys, tumsaidie tu, okay? Yeah, because si hata tunachangianga vitu zingine za takataka kwa hii TikTok.
Are you aware?
So tumsaidie yoyote yule anaweza msaidia, msaidie aanze maisha Nairobi.
Awuri.
Anasema anataka kuanza maisha Nairobi, is okay.
Eh. Shida ni nini?
Aanze maisha Nairobi pia sio mbaya.
Shida ni nango.
Sawa sawa. So whoever is willing to help him, help him. Hii takataka si mute.
Collins, this guy alikuwa anajaribu kutumia Cindy Janabi kwa hii app. Badala kae aweke content yake, yeye ako kwa mguu tu ya mtu. Nyaka amefukuza huyu mtu, amechanga huko sijui foundation wameiba, mabrother za Nyaka wakiiba sufuria sijui nini. Au ka nilikuwa naambia you can make your good content. Au kama sio lazima wako mzuka ya mtu. Confuse element that is a very learned person, hata sijui shida ni nini. Why don't you focus, eh?
Hapa chini ndio hata wewe ukikaa kidogo utafikiwa tu.
No, wakinifikia.
Hapo unakaa na matako moja, utafikiwa hata wewe anytime.
We Mwiti unakumbuka kitabu jana Collins amekuja TikTok juzi. Unakumbuka kitabu Mwiti na Peter Kioi? Wakati ukakuwa anatusiwa, anadhauliwa, anafanywa kila kitu. Au kanena au are you a man? Si lazima wangu suka ya mtu. Juzi hapa si ametusiwa, utastuka ako huko tena. Ametusiwa mpaka akablokiwa.
Ya mbona
Hata wewe tutukanaga na tuko hapa.
Eh?
wewe si juzi ulinitukana na bado niko hapa.
Pia mimi tunachambananga na wewe.
Tuko hapa.
Ndio nasema it's depend. Wacha nikwambie, Auka is someone, nataka kuexplainia story ya Auka. Auka is someone, Auka can make a good content ye peke yake, ye binafsi.
Ehe.
But I don't know why Auka lazima anko suka ya mtu ndiye akwe. Auka sahi Auka na alikis kwanza wewe ukujua umwitisi ulikuwa. Mwiti na Peter Kioi.
Safi. Mimi sioni Auka is just a supporter, ni supporter wa Cindy. So unamwambia asiende kwa Cindy.
I think ukajapa kipindi.
Anapenda Cindy.
Hapana, mimi sina shida, wacha sina shida kwa Cindy, but Auka is always like that.
Lazima tu support Cindy. Tunataka tu support nani?
Auka is always like that. Auka ametusiwa kwa Nyako mara ngapi?
So what are we talking about here? Are we talking about maneno ya kina?
Ni Peter Kioi aleta story yako hapa. Mimi I was just nini, ilikuwa kwa public domain. So I was just trying to
No, what are we talking about here? Ralph, what should I answer about? Like, what was the
Kioi said that you are the person, you are the only person this app that who enables Cindy. Cindy na relationship zake lazima uingie, oh, nitapatia kazi, nitapatia hivi na hivi na hivi. Hivyo ndo tuambia. Tukasema Auka aitwe. Personally nimekucall nikapata uko kwa
and how is that his problem? It is a free world. You can choose whoever you want to support.
Kioi, panda hapa ulize hiyo maswali. Ehe.
How is that his concern? Sie pia tafute mtu support tu. Very simple. Why is he concerned about whoever I'm supporting?
I think he is just bitter because tuna support Cindy na Cindy ukapromise kwamba utapatia nani, utapatia Janabi kazi, na sasa ni kama anaona yeah.
Auka amesema wewe ni entertain Cindy. By the way, Auka, do you promise utasupport Janabi kazi?
Muli, tell me what is the problem with that? It's a free world. I can go and support Muiti today.
There is no problem that has been brought up kwa hii court.
I go and support Collins, support Chine. What is the problem? That is what I want.
Tunaitwa enablers.
So Kioi is the right person to answer that question.
Shida iko wapi? Like shida iko wapi?
I think Kioi anakutafuta.
Hmm?
Nafikiri Kioi anakutafuta.
Man.
Kioi ni kama hajui kama you are very busy nowadays.
You guys, kuna kitu watu waelewi.
But
Supporting Cindy doesn't mean that sometimes you don't disagree with what she does.
Yeah.
Unaona? Supporting somebody that doesn't mean una agree na kila kitu ili anafanya hata kama ni wrong.
wewe wacha nikwambie Chinedu, wakati ulipeleka Cindy kutoa mimba mpaka mtoto ibaki ndani ya tumbo, uliona ulifanya kitu ya poa?
Wewe, usiniharibie jina wewe mali safi, usiniharibie jina. Hebu ita huyo Cindy hapa kwanza, ya kitu tunamaliza hapa na leo. Muipandishe hapa juu mwambie kama nilimpeleka kutoa mimba. You guys, mnajua ni kitu nimekuwa nikicheka mnaona kama ni joke.
Marisco.
Wait, si King Masa alisema nini?
Mpandishe.
Au huyu Chinedu alipeleka Cindy kutoa mimba mpaka mtoto ibaki kwa tumbo?
We, pandisha Cindy mwenyewe pandisha hapa juu explain kama mimi ndo
Mtoto.
Tupandishe pale Cindy.
nilimpeleka.
Mwenye mimba.
You guys.
Eh?
Hey,
Mpandisheni mwenye mimba aseme.
Wait. Mwiti. King Masa alikuja akisema Chinedu alipeleka
Ndo Ndo huyu King Master mwenyewe si alikuwa
Ndio huyu amefika, amefika.
kutoa mimba.
ametoroka. Cindy huyo hapa, muulize kama mimi nilimpeleka.
Amefika.
Mimi sitaki kuharibiwa jina you guys.
Cindy yuko hapa.
Kila saa kila saa kila saa.
Cindy.
Mnaona nacheka hii kitu mnaona kama ni ninio. Ndio huyo ako hapa mumuulize.
Cindy.
lakini mali safi, wacha nikwambie kupendi wote.
Cindy. Eh?
Na kuna watu no matter how people will hate you, watakuwa wako na wewe.
Ni watu wanipendi katika mkono wa TikTok. I don't care.
No matter how people hate you, uko na wale mafans wako.
Exactly, teacher.
The same way hata Cindy ako na watu wake, Mwiti ako na watu wake, hata mimi niko na watu wangu.
Exactly.
Hata watu mnichukie namna gani, hata huyu Collins,
Yeah.
Mimi peke yangu sina watu wangu.
mtu yote hapa. So huwezi kasirikia mtu anasupport mtu fulani because yeye ako na sababu yake.
Exactly.
Kila mtu ako na watu wake.
Miss K, how are you? Eh.
Ya, kila mtu ako na diehard wake. Hapa kila mtu vile unatuona hapa kwa guest. Hata mali safi sasa niko na mtu hata nikikuwa na makosa yoyote watasimama bado na mimi.
Lakini
Muli ni watu wangapi wanapenda Muli?
teacher,
Na vile Muli sometimes akiamua kukanyaga na kanyaga.
kulingana vile Cindy anateremka teremka, kuna kaukweli fulani, so akuja toe Chinedu kwa hii ngore.
Haki ya Mungu mumlete. Walai mumlete. Unajua baadaye nimekuwa nikientertain hii kitu
Apande hapa juu. Chinedu.
But wait.
nacheka.
Guys, mnakumbuka King Master alikuja hapa kuniambia Chinedu alipeleka Cindy kutoa mimba.
Huyo ni King Master. Mimi ita Cindy. Walai mbele ya Mungu ita Cindy hapa. Ita Cindy, mwambie akuje. Mwite.
Cindy panda, wacha kucheka hapo chini.
Unajua nimekuwa nikicheka hii kitu na mnaona kama ni content but watu wananiita sijui mkunga, sijui munani. Na mimi nacheka tu. You guys, ite Cindy apande pa juu aseme kama nilimpeleka. Sitaki ufala.
King Master aliniambia ile siku alinikosa akisema Chinedu alipeleka Cindy.
Huyo ni King Master. King Master alikuwa wapi? Si alikuwa na roba za matako yake Dono. Ama ni wapi? Ita huyo Cindy hapa na ajibu.
Cindy ako wapi? Ndio ako guys, mpandishe, mnaleta.
Kila dosi nilikwambia utafikiwa tu ukiwa hapa.
The matter of time.
Mnaleta mpandishe against Cindy.
Mpandisheni aseme walai. Mnaona kama ni jokes.
Guys, mnaleta mpandishe Cindy. Sijui naitwa kama
Mpandisheni aseme. Mpandisheni.
Anaingia kitoroka toroka.
have to restart life, huh?
So headmaster, umesema hakuna mchango. Kolo.
Tunaangushwa.
Anytime
Nani Muli?
Hana charger. Huku na yeye pia na hii mali safi pia ana charge.
Lakini kutoka mwanzo tulikuwa tushaona hii mchango hakuna mahali inaenda.
Profesa, ulitumia nani 5000? Ulitumia Janabi? Ndio muitishe huko.
Raf Muli.
Yes.
Hii TikTok from now onward hatuogopi mtu yoyote. Tunakutana mtu head on, tunamwambia ukweli ana drop.
Bilal.
Mi sina
Sasa hakuna sio hukumu ya bibi yako. Kama uko na hiyo kuma, enda ukarange ukule. Saa hii tunakutana na mtu head on. Tunakuambia kuna mchango, enda ufanye kitu kingine huko. Ukasirike ukiendaga.
hapo hapo.
Because ni ujinga Raf Muli. People need help.
Ni kweli.
In fact, kila mtu kwa conversation analia, mtu mmoja ndiye atashinda ametoa makamasi TikTok mzima. Saa hii tunakutana wewe kwa platform atu drop. Si kama kitambo tulikuwa tunatoroka. Head on collision. Hakuna kitu kingine.
Umemea pembe.
Hakuna kitu kingine tu. Tumechoka. Tumechoka and that is how it is going to work.
Muli,
Auka.
Mnifollow, mnifollow.
hata hii maneno ya kuchangia huyu jamaa. I remember vile tukiwa kwa Chicha.
Yeah.
Nilisema vizuri tuchangie sijui nani, tuchangie nani, who is next? These people will
Guys,
Pole. Hebu kidogo. Niko live bado.
follow kabla wani.
Karibu kuanguka hapa sasa hivi.
mjane anachangiwa. That was my point. So hata nashanga ati nilikuwa kwa Cindy tukichanga. No, these guys are so stupid.
Oh, sisi wajua tuliambiwa wewe ndio uliinitiate hiyo mchango and everything.
So I mean, na initiate mchango juu ya nini? Like inanisaidia aje?
Mbona mnapenda kuwekelea uka jamani?
Yeah.
Hmm?
Ni kweli.
And Muli, another thing that I said, and I'm still repeating here, how kina Peter Kioi, they can go and mop the entire Indian Ocean, kick heaven.
Tumeambiwa hivyo hapa. Yo.
I don't care, man. I said it and I'm repeating, eh?
Yeah.
I'm not going to risk or put my relationship with my connection at jeopardy juu ya watu wa TikTok. Fuck it. I'm not going to do that. On. Niliambia huyu jamaa wakiwa pamoja and wako serious, I can see kuna jamaa best yangu kuna some warehouses in the Soleria anaweza naweza mconnect job, unaona?
Yes.
That is somebody hata jui maneno ya TikTok. Sasa hao watu wameachana, hii drama yote nampelekea huko, then si mimi ndio ataniuliza buda, unipatia mtu kierere nini man, ama hao watu inawauma.
True, kweli.
Mali safi, pandisha Cindy yako hapo chini.
I said what I said.
Ndio nataka network yangu iko haiko poa, ndio ilikuwa ina hang, ndio nataka kunini.
I said what I said. Na hiyo maneno ya nini, I know there's somebody who is deserve it,
Hauna moderator.
Na mnaleta tu wako hapo tuwapandishe.
ana drama mingi. That was my point.
Ni kweli.
Siwezi risk connection yangu ama uhusiano yangu na best yangu juu ya watu wa TikTok wenye hata sijui, sijai kutana na yeye.
Ni kweli. Uko na mwaribia biashara. It's true, it's true.
No. I also have.
It's true.